Okay, mimi na swali langu la mwisho.
Yeah.
Mimi nataka uclarify issue ambayo ipo sasa hivi Tanzania lakini pia ipo Kenya kuhusiana na Bon Eye kuzungumzia nyinyi kumweka Diamond kwenye hotel lobby muda mrefu.
Ku turn down collaboration.
Yeah, Yeah, na Diamond Platnumz kwa muda mrefu kwa sababu tu ya mdomo wake kuparara. Was it true like you guys did that?
So Sheng, nakwambia mtu akiongea Sheng na Kiswahili ni tofauti.
Okay.
Right? Kuparara imaanishi imeparara, yani ati lips, inamaanisha akuwa poa, yani akuwa poa kido, unaona?
Hakuwa na do, hakuwa na pesa yani.
Hakuwa na do, yeah.
Yeah.
But anyway, the truth of the matter is, yeah, tuli turn down.
Oh, so before that mli turn down do, maana yake hakuwa na pesa ya kulipia collabo.
Yeah, ya kulipia, right?
Ah, okay.
Okay.
But that was the thinking, unajua. But hiyo time I think mziki wake na mziki wetu ukuwa unaambatana.
Yeah. So ni kweli mli turn down the collaboration.
Yeah, we'll turn down. The same thing pia si tulitaniwa down na Burnaboy na tume, yani ni maisha yako hivyo.
Kipindi hicho.
Kipindi hicho.
Okay.
Unaget. Pia tulijaribu kwenda kufanya na Burnaboy, akatuweka 6 hours kwa lobby na tukaingia, hakuna hata song tulifanya, tukaingia tukapiga mambo yetu, akatuambia twendeni tukalale basi. Unaget. But after kwa Diamond tulikuwa Nigeria.
So kwa Diamond ilikuwaje?
Then hiyo time Kare ndio ilikuwa ime hit song.
Yeah.
Na if you know ukiangalia katika clips he performed with Diamond kwa sababu hakuwa na song ya kufanya kwa hizo nini. So yeye alifanya Kare the chorus katika hiyo performance Nigeria, right?
Chorus. Yeah. Nigeria.
And so after hiyo ndio tulikuwa na hiyo talk ya, actually alikuwa anaongea na Bona, hiyo talk ya kufanya collaboration nini nini.
Yeah.
Akatuma song, hiyo song si tumeenda, hiyo song iko bado iko chini because song zetu zilikuwa speedy, tulikuwa tunahit sana kwa club.
Okay.
Then hii ilikuwa ni kama love song, unajua.
Yeah.
Na nitaka wapi, that was a song ile.
Antampata wapi, that was the song.
Ndampata wapi, yeah.
Yeah.
So remix alikuwa anataka tufanye. Kasema haikuwa inaambatana hiyo time. So for me it's not a big issue.
Okay.
Saa ingine msanii hata sasa maybe naweza enda kumwambia naye Diamond tufanye nini na yeye akatae, because pia yeye amepanda juu kimziki.
Yeah. Yeah.
It's a circle, it's what happens
Yeah, it's a
Exactly.
in the business, yeah.
cycle, yeah.
Yeah.
So sahii ako juu na nashukuru, and he's done a lot for our music, because me ni East African and I feel he represents East Africa as a whole.
Yeah.
Exactly.
Kwa hiyo tunaweza tukategemea chochote, maybe a collab between you guys and Diamond.
Yeah, man. Hii inakaa ni kama itafanyika kwa sababu hakuna interview naenda unakosa kuuliza hilo swali. Mli turn down Diamond kwa, so I think maybe in future, you never know, Mungu akipenda, kwa nguvu zake tutafanya, na sisi tuko welcome sana yani kufanya kazi yoyote na Diamond na Wasafi wote pia.
Yeah. Yeah.
Yeah, man.
Mimi nashukuru kwa wewe kuclarify hivyo kwa sababu Watanzania wengi wame react tofauti na hicho kitu ambacho umetuelekeza hapa kwamba kilitokea.
Yeah.
Watu wengi walijua kabisa kwamba nyinyi mme turn down kwa sababu ya hali yake ilivyokuwa sasa, kwa sababu zamani alikuwa ana mdomo, Diamond alikuwa maybe ana lips kubwa, alikuwa hivyo.
Yeah.
So watu wengi wameishade sana nyinyi, wamewatupia vijembe vya hapa na hapa. You guys right now you're not even there, alafu mnamturn down Diamond hivyo. So I'm really glad nyinyi umeliweka sawa hapa fresh.
Yeah, na I think pia ni poa kuelewa language. Unajua kama saizi nimefanya wimbo wangu unaitwa Pewa.
Yeah.
Pewa ina trend sana, ukiangalia logarithms ina trend sana pande za Russia.
Yeah.
Okay.
Na naomba tu uangalie Pewa.